Mtu anaweza akawa kwaya, mtu anaweza akawa kwa madhabahu, mtu anaweza anatoa, mtu anaweza anatoa hata fungu la 10, lakini kuna kitovu inasema ya kwamba hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unaenda. Lakini namshukuru Jehova kwa sababu dawa imeonekana. Kila laana, kila laana, kila kitovu umeunganishwa nayo ndani ya maisha yako leo lazima ikatike. Kitovu ni nini? Ni tabia zenye watu wa kwenu wanaifanya. Kitovu ni nini? Kwenu wanatokea mwenye amejaribu sana kuishi miaka mingi, wanamalizika 40 years. Hapo ndio kunatokea kitu inagonga familia ya kwenu. Kitovu ni nini? Ni roho ya umaskini. Unajaribu kung'ang'ana, unajaribu kupakwa mafuta, bali ile roho ya nyumbani inasema apakwe mafuta, awekelewe mikono, akule meza ya Bwana, lakini hii roho ambaye inajiita umaskini asikubalishwe aende mahali. That's why unauliza kazi, ukiingia ndani ya kazi, bosi anakutafutia makosa, anakusimamisha kazi. Kwa sababu ya nini? Kuna kamba imeunganisha wewe na ukoo wa kwenu, na ukoo wa mama yako, na ukoo wa baba yako. Lakini nimemleta Bwana Yesu, nimemleta Bwana Yesu, damu yake kwa msalaba, na akasema yote imeisha. Yeyote atamwamini ataokolewa, yeyote atamwamini na ataokolewa. Na ashukuriwe Jehova kwa sababu dawa imeonekana, hata kama kitovu haijakatwa. Leo nimekuja na ujumbe, lazima niikate, lazima niikate, lazima ni Wana wa Israeli wakauliza, inawezekana tukamwimbia Bwana tukiwa nchi ya utumwa, tukiwa ndani ya Misri? Hatiwezekani tukamwimbia Bwana. Itawezekana namna gani? Musa akamwambia Bwana, usiniambie niondoke niende na wana wa Israeli. Kama utaenda pamoja na mimi, mimi hakuna mahali ninaenda. Lakini ukienda na mimi, Exodus chapter number 14 verses number 13, ukiniambia niende, twende pamoja na wewe, kwa sababu nikienda peke yangu bado adui atanifuata. Nikienda bila wewe siwezi nikadeliver. Nikienda bila wewe adui atanizuilia. Lakini ashukuriwe Jehova, ainuliwe Mungu wa Israeli. Nimekuletea ujumbe chenye inasumbua maisha yako ni ile kitovu haikukata. Ndio maana bado umeokoka na umekaa miaka mingi, bado umebadilika kanisa, bado unabadilisha makanisa, ukidhani kanisa iko na problema. Wacha nikwambie, ni ile kitovu haukukatwa. Lakini leo nimekuja na ujumbe, kitovu ya kwenu haitakuwa na uwezo wa kufuata generation juu ya maisha yako. Wewe mwenyewe utaikata, utaikata. Tutaweka chumvi, tutaweka maji, tutaisafisha, na sasa utasimama na uimbe wimbo mpya, na uimbe wimbo mpya, na uimbe wimbo mpya. Kama unaamini sema haleluya. Kama unaamini sema haleluya. Kama unaamini sema haleluya. Kama unaamini sema haleluya. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekujamana? Busikilia hapo tu. Kwa nini uko na ghadhabu? Kwa nini uko na makasiriko? Na tena kwa nini uso wako umekujamana? Hakuwa amefanya chochote. Kumbuka, ameenda kwa madhabahu ya brother yake, imekubaliwa, yake imekataliwa, na hakuna kitu ingine wameongea. Kwenda tu kwa madhabahu. Hivyo nakwambia kuja kwa madhabahu. Jamaa akalete mazao, yule mwingine akalete zake. Zake huyu.
Kaini zikakataliwa. Jamaa akashikwa na hii roho sasa. Hii ndio nataka nikunenee. Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uko na hasira? Kwa nini umekasirika? Na kwa nini uso wako umekujamana? Kwa sababu in another way ukikasirika, kwa nini hasira zimekuja kwa uso? Na ukuuliza swali Kaini, kwa nini? Twende verses number 7. Kama ungetenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, wala lakini yapasa uyashinde. Usicheji hapo. Kama ungetenda vyema ungepata kibali, usipotenda vyema dhambi iko. Sasa angalia, hasira imezaa nini? Kukasirika kumezaa nini?
Kotale kanitha. Amekasirika verse number 6. Sasa Mungu ndiye anamunenea, anamwambia basi dhambi inakuotea wapi? Dhambi inakuotea mlangoni. Sasa jamaa amekasirika, Mungu anamwambia basi dhambi ya kuotea mlangoni imesimama mlangoni. Sasa Kaini uko na hasira kwa sababu sadaka zako na dhabihu zako zimekataliwa, basi dhambi inakuotea mlangoni. Hasira imezaa dhambi. Twende verse number 8.
Aya, Kaini akamwambia Habeli nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habeli nduguye akamuua.
Kuna mahali Kaini walibishana na ndugu yake. Wewe unataka kusokia niki ndakuria kitu. Kuna mahali Kaini wamebishana na ndugu yake? Kuna mahali wamepigana? Kuna mahali Kaini amechukua kisu? Kuna mahali kumesemekana wameulizana mambo ya shamba? Aya, ni nini imezaa hii kuua ndugu yake? Eh? Ah, no. Dhambi ni namba 2. Ni nini hii imezaa kuua ndugu yake? Hasira. Tuko hapo sasa. Sasa nataka nikunenee roho ya hasira. Methali inasema hasira. Aya, angalia hasira. Angalia tangu ile wakati ulikuwa na hasira, na hiyo hasira ikazaa kiburi, na hiyo kiburi ikazaa dhambi, na hiyo dhambi kifo. Sikiza, kuwa mtu wa kusikiza Inooro kama jioni saa 2, saa 3:30 njera-inĩ citũ. Uangalie huyu jamaa wa kuzunguka njera-inĩ citũ. Usikize wale watu wanahojiwa wakiwa jela, anasema mimi kuua kwangu hata sikujua. Si tuliuza na simu, nikachukua kisu ama nikachukua sijui rogeo, nikachukua sijui panga, nikamgonga na alikuwa mume wangu, alikuwa my boyfriend, nikamuua. That's why nimefungwa 40 years, niko hapa kwa ajili kabla uone kifo. Kifo haikuji bila hasira, na hasira ndio inazaa dhambi, dhambi ndio inazaa kifo. Wagalatia 6:7 6:7 6:7. Kitendo yeyote unaifanya, jua ni madhabahu inaleta kwako. Chochote unafanya, chochote unaifanya. Tusome hizi zote. Usidanganyike. Ikiwa ulipanda jicho, utavuna jicho. Ikiwa ulipanda mkono, utavuna mkono. That's why mkono utoke mkono, mguu utoke mguu, nayo jicho itoke jicho. Okay, msidanganyike.
Kwa kuwa Mungu hadhihakiwi, utavuna ulichokipanda. Kaini kwa kupanda number 1, roho ya hasira ikazaa roho ya dhambi, ikazaa roho ya kuua, ikazaa roho ya laana. Usidanganyike. Kwa kuwa mtu anavuna alichokipanda. Usidanganyike. Usidanganyike. Sasa Wagalatia inasema hivi, kwa kuwa mtu anavuna chenye amepanda, roho ya kifo, na Mungu anamnenea wakati amekasirika. Mungu amesimama katikati, anamwambia Kaini, mbona umekujamana? Lakini wapaswa uyashinde hasira, kwa sababu dhambi imesimama kwa mlango inakuotea kama nini. In another way inamwambia mehia marakwĩrirĩria ta kĩndũ, dhambi inakuotea na imesimama kwa milango. Lakini Kaini, lakini my son, lakini my daughter, wapaswa uyashinde. Ni Mungu anamuna.
Mungu alikuwa amemuona, warning mbele kabla auwe. Mara ngapi kanisani unanenewa? Mara ngapi? Mara ngapi neno linatumika? Mara mingi. Lakini kwa sababu dhambi imesimama kwa mlango. James,
Inasema kwamba mwatamani wala hamna kitu,
watamani wala hamuna kitu,
mwauawa na kuona wivu
mwauawa na kuona wivu,
wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana
wala hamwezi mkapata. Mwafanya vita na mpaka kupigana,
wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
wala hamuna kitu kwa sababu hamuombi. Siko hapo, twende verse hiyo nyingine, ndio nataka tuangalie. Hiyo verse imefuata, verse number 3.
Hata mwaomba
Hata mwaomba
wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya.
wala hampati, kwa sababu hata maombi yenyewe unaomba,
Munaomba vibaya
hata maombi mwaomba.
ili mvitumie.
No. Hapo hapo, hata maombi yenye mnaomba.
Hata maombi mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya vibaya.
Ehe. Ehe. Kwa sababu mwaomba Thank you. Ndio maana watu wengi kama ndani yao wamejazwa kiburi, wamejawa na maringo, ile kitu iko ndani yao ni kukosa, kwa sababu hawaombi. Na ikiwa wanaomba, wanaomba vibaya. Watu wengi wamekamatwa na laana za kutoka kwao na hawataki kujua na hawana shughuli. Ndio unaona unaweza ukawa kwa madhabahu lakini uko na kiu. Unaweza ukawa kwa madhabahu lakini unafanya. Unaweza ukawa kwa madhabahu, kuna mambo inakuandama. Ile unapaswa kufanya ni maombi na kuinua madhabahu na kukata madhabahu na kuangusha madhabahu, ndio wewe mwenyewe ile tamaa na yale mambo iwache kukufuata. Sema amen. Sema amina.
Ndio nimalize. Enda na mimi kitabu cha Methali 6 mstari wa 16. Methali 6 mstari wa 16. Methali 6 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Angalia hapa. Maandiko inasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake. Verse number 17. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Verse 19. Verse 19. Verses 19. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za
Fitina katika ndugu. Hebu rudi verses number 18. Rudi hapo nyuma. Angalia. Moyo uwazao mazao mabaya na miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Hebu rudi verses number 17. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono inamwaga damu isiyo na hatia. Sikilia hapo, usitoe hapo. Macho ya kiburi ndio macho ilikuwa na Kaini. Mungu anamunenea na anabehave kama ni brother yake. Anamwambia, mzee, mbona unakujamana uso? Mbona umekasirika? Na ni mzee, ni Mungu anamuongelesha. Okay, dhambi naona imesimama kwa mlango yako, lakini unapaswa uishinde. Angalia sasa, kwa sababu ya macho ya kiburi hakufanya nini? Kwa sababu ya macho ya kiburi hakufanya nini? Kwa sababu ya macho ya kiburi hakusikia. Hakusikia. Mtu akiwa na roho ya kiburi, hata ukimwambia hii ni dhambi, anasema wachana na huyo, ananenaga hivyo, ni kelele kila siku. Ukimwambia hii njia dada haiwezi ikafanya utokeleze, hii itakuangusha. Nimepatana na watu wengi. Ukimwambia omba na ufunge kwa ajili ya hii, anakwambia mara ngapi nimefunga mimi? Utanifunza kufunga mimi? Mimi hata naenda 7 days, hata 40 days mimi naenda. Ni ile macho sasa ya kiburi na macho na mikono ambayo inamwaga damu bila hatia. Kaini akamwaga damu ya brother yake bila hatia. Isiyo hatia. Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen.
Hallelujah.
Oh, wewe waweza.
Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah.
Hebu nisomee hapo. Tusome hizi zote. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi. Na neno maneno makubwa makuu, lakini ni maneno yamejawa na kiburi. Watu wengi wakilaaniwa, kuna watu hata kwa hii huduma walitoka na wakatoka na madharau na aibu, na walitoka wakinena vibaya. Njia ya kusaidika ni kukosa kuwa na maneno mingi na makuu, ni kukubali ulikosea, ukuje uombe msamaha, ndio hiyo shida iweze kukuondokea. Ndio unaona sometimes nyinyi mmesaidika, mko na wazazi kama mimi. Angalia, angalia vile mnapelekana. Angalia. Ndio maana wakati wa zamani, hata siku hizi, ukikosea mzazi anaweza akakwambia anelezi uniletee mbuzi ndio uombe msamaha. Kiburi kimezuilia watu wengi waingie kwa destiny zao. Kiburi. Kwa sababu unaongozwa na mtu maybe haneni Kizungu na wewe ni msomi. Kitaka usilaaniwe, enda uangalie watu wananena Kizungu kama wewe.
Lakini mwenye ananena Kikamba na Kikuyu wachana naye, because inaweza kuwa uko mahali haustahili kuwa mahali pale. Zaburi 1:1 inasema ondokeni njia za wenye dhambi. Muondoke kwa njia za wenye dhambi na wenye mzaha. Laana inaweza ikakuja kwa sababu ya kuwa na mzaha na kwa sababu ya kiburi. Kaini aliua brother yake kwa sababu ya hasira na kiburi. Kabla aende kuua, Mungu alikuwa amemuongelesha, akamwambia, my brother, shinda dhambi hii na ukiishinda utakuwa safe side. Nataka Mungu akusaidie. Unataka Mungu akusaidie? Aya, weka kiburi chini. Eli wale wananyenyekea, eli wenye wananyenyekea, eli wenye kunyenyekea, eli wenye kunyenyekea, kwa sababu Mungu atawainua. Eli wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mchungaji alikuja kwa kanisa the year of 2003 na nimeoa. Alikuwa baba yangu wa kiroho, lakini nilikuwa na madharau ndani yangu. Kuna Reverend Muiruri hapa, hata kama hayuko. Nikaona kwa ndoto Bishop ameingia, na wameingia na headquarter na magari kwa ndoto, na sikuaware. Na kusema ukweli, Sunday, maana kulikuwa Saturday usiku, Sunday saa 3 nikaona Bishop ameingia na magari na mimi sina aware. Kwa hivyo maybe something, kuna kitu inaendelea, lakini Mungu alinielezea usiku. Nikafikiri ni ndoto ya connection mimi na madhabahu na Bishop. Nikamuona akakuja. Alipokuja, kwa sababu kuna mambo ambaye haikuwa sawa, alikuja akanena kwa madhabahu kwa sababu ya kiburi. Mũgĩkũyũ yugaga ya gũkua ndĩiguaga, ndĩiguaga kiciegamba. Hiyo ni thimo ya Mũgĩkũyũ. Mtu anaenda kukufa hawezi akasikia hiyo sauti ya ciegamba, hiyo ngengere ya gũkua ndĩiguaga ciegamba. Aliposimama kwa sababu ya kiburi, kwa sababu mimi nalipa nyumba sijui, ninasahau nimepewa cover na yeye. Alinena, mimi mwenyewe nilichukua chondo ya sadaka na mke. Naelewa mke alikuwa mjamzito. Nikaondoka the year of 2003. Nikajaribu kunenewa, nikaondoka na mke nikaenda, nikamwacha kwa madhabahu. Sikiza nikwambie. Alisema hivyo umeenda, hivyo umeenda, hivyo ndivyo naye Mungu amekuacha. Umemwacha kwa madhabahu, hivyo umeenda. Saa hiyo nafungia trosa hapa. Saa hiyo nilikuwa naitwa mwinjilisti, sasa niko nafungia hapa. Kiatu na koti zinafanana. Nanyoa box. Najipiga miwani ile kwanza ya kuwekelea, maana sikuharibika macho naiwekelea hapo. Nakamata microphone, naambia watu twende, twende Sayuni. Naona sasa nguvu za Mungu zinatembea. Ni unstoppable. Hakuna mtu anaweza akanisimamisha. Naenda kwa mkutano, napiga. Naitwa kanisa ya ACK, maana mke alikuwa wa ACK. Naitwa kanisa ya ACK, iko na watu 5,000. Napewa. Nahubiri. Naona Mungu anatembea. Nilimwacha kwa madhabahu. Akaniambia, na hivyo umeenda, maana ni roho ile ya kiburi. Kaondoka nikaenda. Wacha nikwambie, kutoka hapo nyumba, kutoka hapo mke, Kutoka hapo huduma hiyo, kutoka hapo shida, njaa, kutoka hapo manguo,